Hakuna mtu atakuachia uongozi. Democracy is about competition.
Mimi mnajua kwamba siogopi, naogopa tu Mungu.
Nikiwa rais, mawaziri watatumia barabara. Hakuna waziri kutembea na ndege, na wananchi wa kawaida wanatembea na barabara.
Tube tube khu Sulwe.
ODM. Nyinyi mmesahau ODM.
Akosi, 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 akosi.
ODM. ODM.
Sasa.
Hatuwezi kuwa bila power.
Oh.
Ni lazima tupate power. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Omwami Kindiki, umesikia?
Mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na msiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda.
Sasa wewe Mwami Matiang'i eti?
Nililinda mtihani na haikuibiwa. We utaiba kura zetu.
Senator Aaron Cheruiyot.
Nilikuwa naona hata mwingine jana tuambia, "Oh, mimi ndio nilichunga mtihani, mtihani haikuibiwa, sijui usiwezi chunga kura, kura yetu iwezi kuibiwa." Wewe wacha nikuambie kitu ya kwanza. Huwezi kuibiwa kitu yenye hauna, hakuna kura uko nayo. Kwa hivyo utaibiwaje na hakuna kitu uko nayo?
Oh.
Wewe unaweza pigiwa kura na nani wewe?
Mwami Riggy G ati?
Kasongo anatoa pesa, anapatia msemaji Bonoko atafute goons akiwapiga Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu, sio aibu? Lakini nyinyi watu ya Keroka, vile nimesikia, mmetoa hao mbio. Mimi natolea nyinyi kofia.
Sasa nyinyi, Omwami Kalonzo.
Sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari 1 wa Wakenya.
Sasa Gavana Natembeya ati?
Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Harambee! Hebu toa vidole hadi Kasongo aone. Sawa sawa? Mnajua bado ako area? Hebu twende harambee! Harambee! Ruto! Kasongo! Zakayo! Kaongo!
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, mambo ya one term, mambo ya one term. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So, Mungu ni nani?
Senator Onyonka.
We have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country.
Senator Aaron Cheruiyot.
Tunatuambia, "Oh, nimekuja kuwatetea siku ya leo." Wewe unatutetea kama nani? Sisi tunajua ile mkataba tuliwekeana na rais. Tunajua ile vitu imefanyika. Tunajua ile bado haijafanyika. Tutazungumzia yote 2027 wakati wa kura umefika. Hapa katikati waja kutuletea fitina na story mingi, na unatembea na watu ambao hata plani yao. Unajua shida iko hii Kenya, wanafiki wamekuwa wengi sana.
Rigathi Gachagua atuambie ni mradi gani alilaunch akiwa deputy president kwa hii eneo la Bomet, Kericho, Narok, Nakuru, Eldoret na huko pahali pote ambao Wakalenjin wako. Na leo anataka kupretend ya kuwa yeye ndio anakuja kutusimamia na anatutetea. So tunataka kuambia Rigathi aende apumzike kama vile tulipumzisha yeye.
Mwami Riggy G ati?
Watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Wacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5. Alafu tutaambia Wakipsigis maneno.
Mpaka masikio ikuwe moto.
Mako, Mako, Mako. Sasa Rais William Ruto.
Lakini mimi nataka niwaambie hakuna maneno. Nyinyi mtulize boli, mambo bado, mambo bado, mambo bado. Msisikie maneno ya fake news, porojo ya magazeti, hadithi za social media, wachana na hizo.
Ese omunanywili we likololanga munyanga, captain mwenyewe, omukambisi kuka Kisondio wa maswali, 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 maswali. Munguru yangu abundu akhamanyikha ta. Riap.
Eyo yakhaba Tube Tube khu SULWE FM.